Yes, mambo vipi? Mimi ni Daniel John na hii ni Bujepa TV. Kwa siku ya leo kabisa tumeweza kutembelewa na Mheshimiwa Mwakalukwa ambaye anajihusisha na masuala mazima ya kuwasimamia vijana Afrika Mashariki. Habari yako mheshimiwa?
Nzuri, mnaendeleaje?
Aisee, tunamshukuru Mungu, mambo yanakwenda vizuri. Watu wengi na Watanzania kwa ujumla walikuwa na kiu sana ya kukufahamu majina yako vizuri kabisa, na pengine walikuwa na shauku ya kukuona siku moja kwa sura yako.
Mi nashukuru ndugu mtangazaji Daniel. Mi kwa majina naitwa Mwakalukwa Leonard, ni kijana Mtanzania mzalendo, kijana wa Kitanzania ambaye nashukuru sana nimekuwa na husika na masuala ya vijana katika taasisi ya masuala ya vijana ambayo mara nyingi tunashughulika na masuala ya kivijana hasa katika ushauri wa namna gani vijana wanaweza kujikwamua. Na taasisi yetu inaitwa Baribo Foundations Youth Development, iko Tanzania, makao makuu yake akiwa pale jiji la Mbeya, na ni taasisi ambayo imesajiliwa kiserikali, kisheria, inahusika na masuala ya vijana hasa katika kuwainua vijana kiuchumi, kuwawezesha vijana katika masuala ya uongozi, kuwaonesha vijana namna gani wanaweza wakachangamkia fursa ambazo serikali ya awamu ya sita inazifanya. Na ndugu mtangazaji, nipende kutumia wasaa huu kuelezea maudhui ya maendeleo ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Ndio.
Samia Suluhu Hassan amekuwa akiyafanya hasa katika kuwawezesha vijana. Rais Samia amekuwa ni mstari wa mbele katika kuwawezesha vijana na tumeona katika mambo kadha wa kadha, hasa katika kutatua kero za vijana.
Ndio. Ndio.
Tumeona nchi yetu kwa miaka 5 ambayo ilikuwa inapitia, vijana walikuwa hawajapata ajira, lakini tangu uongozi wa awamu ya sita umeingia, zaidi ya ajira 100,000 zimeweza kutolewa. Kuzungumza zaidi ya ajira 100,000 ni kwamba vijana wameweza kuajiriwa katika sekta mbalimbali za serikali. Lakini pili, katika uwekezaji wa Rais Samia katika sekta ya utalii kupitia filamu ya Royal Tour ambayo aliweza kuifanya karibu takriban mwaka mmoja uliopita.
Yes.
Hii filamu imeleta mageuzi makubwa sana katika uchumi, hasa sekta ya utalii kwa mikoa ya nyanda, mikoa ya kaskazini, maana yake Manyara, Arusha, Kilimanjaro.
Ndio. Ndio.
Kwa filamu ile imeweza kuajiri vijana wengi sana kwenye sekta ambayo ya utalii ambayo imepata wapagazi.
Ndio.
Wapagazi ni wale vijana ambao wanasindikiza watalii, matua guide.
Ndio. Ndio.
Lakini pili, filamu ile imeweza kutangaza nchi. Nchi imepata watalii wengi, nchi imeweza kutangazika, hata sanaa yenyewe ya ndani ya nchi imekuwa sema kupitia vijana, kupitia filamu hiyo ya Royal Tour, vijana wengi sana wameweza kujipatia fursa ya ajira kwa kutembeza watalii, kwa kukuza lugha ya Kiswahili, kwa kukuza utamaduni. Sasa tutumie fursa hii kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, hasa sisi vijana ambao tunajihusisha na taasisi zinazolenga vijana. Lakini pili, takuwa mchoyo wa fadhila nisiposhukuru uongozi wa Chama cha Mapinduzi ambacho ni chama ambacho ilani yake inatekelezwa.
Ndio.
Tumeona viongozi wetu wakuu wa chama na jumuiya, tumeona jumuiya namna inavyosonga mbele. Ukiona kiongozi wa jumuiya, mwenyekiti wa umoja wa vijana wa jumuiya ya Chama cha Mapinduzi, Mohamed Ali Kawaida amezunguka kwenye miradi ya vijana ya BBT, ziara ambayo imezaa matunda, vijana wengine wamegraduate kwenye miradi, wameweza kujitegemea kiuchumi.
Ndio.
Lakini miradi ile imeonyesha namna gani vijana walivyo tayari kujiajiri. Mradi wa BBT unakusanya karibu vijana 802 nchi nzima, na una viatamizi, yani mashamba ya vitendea kazi, mashamba ya mfano au mashamba ya darasa Dodoma pale Bihawana.
Ndio. Ndio.
Lakini pili, kuna shamba kule Kilimanjaro, kuna shamba Mtwara, kuna shamba Mbeya, kuna mashamba pale Morogoro. Kupitia ziara zile ambazo mwenyekiti wa umoja wa vijana, mjumbe wa kamati kuu Mohamed Ali Kawaida pamoja na viongozi wa jumuiya ya vijana waliweza kuibua hisia za kuwasemea vijana, lakini pili kuwapa moyo.
Ndio.
Lakini tutumie fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa namna ya alivyotengeneza ule mradi kupitia Wizara ya Kilimo ambayo inaongozwa na Comrade Mohamed Hussein Bashe.
Ndio. Ndio.
Hii ni kitu ambacho wakati inaanza programu ile ilikuwa ina maswali mengi, lakini kupitia mwongozo wa Mheshimiwa Rais kwa waziri wake Bashe na wataalamu wake, hili inaweza kuwa ni njia sahihi, ndugu mtangazaji, kutatua tatizo la ajira.
Ndio.
Na hivi karibuni niliona pale Chamwino Dodoma wakiagwa wale phase ya kwanza waliomaliza, na mimi nimeshuhudia vijana wale kwamba wanalima na wanauza wenyewe. Sasa tukipitia sekta ya kilimo, tukiamua kilimo kiwe uti wa mgongo, vijana wengi sana ambao Mheshimiwa Rais amefungua fursa hawatakuwa wanazurura mtaani.
Ndio.
Lakini wengine tunaona rais anavyoleta wawekezaji. Uwekezaji, ndugu mtangazaji, ni utayari.
Ndio.
Utayari ni kwamba kuchangamkia fursa, na nitumie fursa hii kumnukuu aliyokuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya tatu, marehemu hayati Benjamin William Mkapa.
Ndio. Hapa yes.
Alishai kusema, akasema dunia haihitaji Tanzania, Tanzania inahitaji dunia kuliko dunia inavyohitaji Tanzania.
Yes. Tanzania.
Maana yake nini? Sisi tunahitaji dunia.
Ndio.
Duniani kule watu wameendelea, na utaona juzi rais alishiriki mkutano wa BRICS tufanyika pale Johannesburg, South Africa.
Ndio. Ndio. Yes.
Ule mkutano wa BRICS ni kwamba ni nchi ambazo zimeanzisha umoja wa wanaita New Development Era. Yani New Development Era maana yake ni mpango wa maendeleo mpya wa nchi za China, Russia, Canada, Australia, South Africa, Brazil.
Okay.
Kwa nini tuna rais tunamuona kwenye makongamano kama hayo makubwa?
Yale makubwa makubwa ya nje, yes.
Makubwa ni kwamba rais wetu kama nilivyosema awali ameshatengeneza filamu ya utalii, ameshawatangazia umma, na kabla ile filamu ya Royal Tour, kwa mujibu ya shirika la maendeleo la dunia au kwa mujibu wa shirika la fedha la dunia na benki ya dunia, Tanzania ilikuwa ni nchi ya 162 kwa kuingiza mapato ya utalii.
Ndio. Na tayari ameshawatangazia umma. Yes. Yes. Ndio. Ndio. Ambapo ukilinganisha kwa sasa.
Lakini Tanzania ni nchi ya pili kuwa na vivutio vya utalii duniani. Hela ambazo zimepata kwenye matokeo ya filamu ya Royal Tour ni ujenzi wa karibu madarasa 25,000, ambao madarasa haya yameenda kuongeza chachu ya maendeleo ya elimu. Sasa nataka kuwakumbusha vijana wenzangu kokote waliko, kupitia hii Bujeba Online TV, vijana wenzangu, Rais Samia ni maudhui inayotembea. Rais Samia ni maudhui ya maendeleo. Rais Samia ni maudhui ya mabadiliko. Rais Samia ni maudhui ya sasa. Rais Samia ni jicho la sisi vijana. Lazima tutoke mbele, tumuunge mkono. Rais Samia ana nia njema ya uwekezaji wa hii nchi. Rais Samia amesimama. Rais Samia anajua nini Tanzania inataka, na Rais Samia anajua nini uwekezaji unatakiwa ufanyike. Katika uwekezaji, mimi kama Leonard Mwakalukwa, kijana wa Kitanzania, kijana mzalendo, mimi naunga mkono uwekezaji. Najua faida ya nini kuwekeza, najua faida ya wawekezaji, na najua naiona nia ya Mheshimiwa Rais. Nampongeza sana Rais Samia, Mungu ampe afya njema.